Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tumezungumzia kwamba mtoto amezaliwa. Sasa tunataka tuangalie haki ya mtoto kuanzia azaliwe mpaka aachishwe kunyonya, yani 2 years, miaka miwili hini. Kisha tutazungumzia kipindi cha pili, mtoto kuanzia aachishwe kunyonyeshwa mpaka kubalighi. Baada ya kuwa mtoto amekaa siku nyingi katika tumbo la mamake, baadaye hapo Mwenyezi Mungu humsahilishia akatoka kwenye tumbo la mamake, akapitia saa iliyokuwa mzito, saa ya kuzaa, saa ambayo kwamba ndiyo yamleta duniani, yaja katika maisha mapya haya. Ndugu zangu, mwanadamu kuna saa mbili hizi ndio saa muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na ndio watu wa elimu wa ilmu saikolojia, ilmu nafsi, watuambia maisha ni between B and D. Maisha ni between B and D, and B that is mean birth, D that is mean death, and between B and D kuna C. C choice, yani between birth and death kuna choice yataka wewe uchoose. Sasa hizi saa mbili ya birth na ya wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa ndio saa nzito kwa wanadamu. Two times, nyakati mbili, wa B wilada na D death, tisini wau na mimu, wilada na maut. Asema mara nyingi saa ambazo kwamba mwanadamu zinamtatiza, zinakuwa ngumu kwake yeye ni hizi saa mbili, saa ya kuzaliwa na saa ya kufa. Wengine wakati na saa ya tatu, saa ya kuoa au kuolewa. Na kwa nini hizi saa mbili zikawa ni tofauti katika maisha ya mwanadamu? Asema lima yahduthu biha tatamayazu an ghairiha, lima yahduthu biha, kwa mambo ambayo kwamba yapatikana min almufarakati alajiba allati tudhishu laha aluqul au tadhashu. Akili ubabaika, akili upata surprise, akili yani hushangaa mambo yanayopatikana time kama hini. Fasaatul milad, time ile ya kuzaliwa, yakunu alahlu baina hazinin lisirakhi lummi wa muanatiha alam alwilada. Utakuta wengine miskini wasikitika kumwona ule mama anavyopiga uchungu, mama anavyopiga kelele, mama anavyolia, mama anavyosikitika kwa kuhisi dharubu na uchungu wa kuzaa. Familia wanamsikitikia. Wa baina saidin, na kuna wengine wana furaha kwa kumngojea mtoto. Yantadhiru qudumu walii lahdi, wamngojea princess au king au queen aje. Hawa wengine miskini wasikitika, wahuzunika kwa kusikia yule mama anavyopiga kelele, mama anavyosikitika, mama anavyolalamika, mama anavyoungulika. Wengine la, wako kwenye furaha, wanamngojea princess, wanamngojea queen, wanamngojea kwa kungojea walii la ahdi.
Alladhi sawfa yukmilu almasirata min ba'dihi, kwa kutarajia kwamba huyo ndo atashikia nafasi ya baba au atashika nafasi ya mama. Kama angalia wakati wa ndoa, utamkuta mama yualia kwa kwamba binti yake sasa yuenda kuishi maisha mengine, au baba tufariqu ibnataha baada muddatin tawila, baada ya muda mrefu walikuwa wakiishi naye wakitangamana naye na malezi na kumwangalia, sasa yuenda zake kwa mume. Na saa ingine utakuta wanacheka, wanafurahi, kuwa na bashasha kwa kumwona mtoto wao sasa kwamba mtoto amekamilika, yuenda kuoa, yuenda kuishi na nyumba na bibi harusi. Baada alipokuwa jana yuko karibu na mimi mtoto wangu wa kiume, sasa anafurahi, sasa namuona hey, simba huyo, enda anza maisha yake sasa. Ama saatul maut, ama ile time ya kufa, faghalibuha huzunun, aghlabu yake ni huzun min ahli almayit, na hii huzuni utakuta kwa wale watu wa maiti. Wa farahun min ashamitina, wale wasompenda ule maiti hufurahia, wale maadui wakafurahia. Yule kuwa la shamatata fil mauti. Sasa wewe furahikia nini? Kwani mauti ni janga? Mauti ni tatizo? La, mauti ni maisha. Wajua wewe adui yako usifurahikie kwa amepatikana na mauti, kwa sababu hata wewe atakupata. Kuwa mwema utakavyokuwa, kuwa mtume kuna zaidi, utakufa. Sasa mauti si tatizo, mauti si janga, mauti yanayopatikana baada almauti. Sasa cha kushangaza utakuta kuna watu wafurahi stahili. Unaona sasa mashakwenda mbele ya Mungu, pata litakalo. Kule kufa sio tatizo. Kule kufa si kwa ajili ya upungufu wa ibada. Kufa si kwa ajili ya makosa mengi. La, kufa ni time ikifikiwa. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi. Kwa sababu gani yuwafa? Kitaban muajjala, time imefika. Hafi mtu kwa sababu amefanya madhambi, wala haishi mtu kwa sababu amefanya taa. Yuaishi kwa sababu zake ziko, na yuwafa kwamba zake haziko. Saihatin bil alam, utapata kelele, watu wakilia kwa masikitiko. Yusahibuha basamat al-intidhar alwalid, huku wengine utakuta wana nyuso za furaha kwa kumsubiri mtoto. Dumuu alfarah, matozi ya furaha. Tashabuha dufuf wa anashid, kuna kupiga matari, kutoa kasida, kumfurahikia mtoto yuenda kuoa au yuenda kuolewa. Annat tatakhallaha azagharid. Subhanallah, haya ndio maisha. Maisha ima utapata ni kivilio, uchungu, furaha, matozi ya furaha. Kwa muona baba mtoto wake ameoa au ameolewa yualia. Kwa sasa kwani amechukuliwa na jambazi? La, nimemzoea tu, nasikitika ile kumkosa. Nafurahia alhamdulillah mpata mume wa kumstiri, namfurahia mpata mke wa kumkubali, alhamdulillah, furaha. Sayyidatuna Aisha asema nilikuwa sijui kama mtu, nilikuwa nasikia tu kwamba mtu zingine huweza akapata furaha na akalia. Mtu ulia vipi kwa furaha? Anasema mpaka siku alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa hijra mchana, akamwambia ya Aba Bakar akhrij kullu man indak, mtoe kila aliyoko kwako, kila aliyoko nyumbani mtoe. Akamwambia la, nilioko mimi na huyu ni mke wako Aisha, basi hakuna watu wengine. Akamwambia Mwenyezi Mungu ameniamrisha nigure. Sayyidina Abubakar alimwambia Mtume swalla sallam, as-suhbata ya Rasulullah, nataka niwe pamoja na wewe. Mtume akamwambia as-suhba. Asema nikamwona babangu akitokwa na machozi ya kulia kwa kufurahia, kuambiwa tu atashirikiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya tukufu, safari mzito, safari muhimu, safari utahitajia wewe uketi private au uketi privacy siku tatu. Lazima uchague ni mtu ambaye kwamba umemkinai, umemkubali, umempenda, akupenda, wamwamini kwa siri zako. Manake haiangiliki kiakilini. Sayyidina Abubakar as-Siddiq radhiallahu anhu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakae ndani ya pango 3 days continuously. Hawana kwamba leo tuanze tu huku, tuko hapo tu, wawe hawana story. Lazima walipiga story nyingi sana, lakini ilikuwa ni story hazifai watu wengine kuzijua. Na hapa tunaonekana siri na ukweli na uaminifu wa Sayyidina Abubakar. Angesema Mtume alipokuwa kwenye pango aliniambia kadhaa, akaniambia na kadhaa, ingeaminika. Hakuna asokubali kwamba Mtume aliingia pangoni na Sayyidina Abubakar. Ona itakuwa mfidhuli sana mtu aseme pangoni aliingia na Sayyidina Ali. He! Na kule kitandani, kama pangoni aliingia na Sayyidina Ali, kitandani alimwata babako? Mtume sallallahu alaihi wasallam kitandani, kitanda chake alimwatia Sayyidina Ali, lakini pangoni akaenda kaingia na Sayyidina Abubakar. Kila mmoja alikuwa na dori lake. Wewe baki na kitanda changu na huyu atabaki na mwili wangu. Sasa utajua wewe kubaki juu ya kitanda na kufuatana na mwili wa Mtume bora ni lipi, utajaza wewe. Sasa shahidi hapa tutakayokuelezea ni kuwa saa ingine mtu hupata hulia, lakini machozi ya furaha kuona mtoto wake alhamdulillah amepata mume wa kumsitiri, mtoto wake alhamdulillah amepata mke wa kumkubali, mtoto wake alhamdulillah leo yuwazaa ataitwa mama. Mwingine akawa yualia kufikiria mtoto wangu leo hatoishi tena na mimi, mtoto wangu leo hatokaa tena nyumba hii, mtoto wangu leo enda kuanza maisha mapya, mtoto wangu leo yuwazaa pata tabu, sijui atajifungua vipi, atajifungua salama. Kadhalika kuna na annat tatakhallalaha zagharid, wakati wa kifo zitunu. Hii ndio hali ya maisha. Mufarakatun ajiba, mambo tofauti iliyokuwa ya kiajabu. Tuakidu mada ahamia tilka saat fi hayatina, zaonesha umuhimu wa saa kama hizi. Nimezungumza saa tatu, masaa matatu. Yani saa la kwanza ni saa ya kuzaliwa na mambo yanayopatikana katika saa kama hili. Time ya pili tukasema saa ya kuoa au kuolewa. Time ya tatu ni saa ya kuondoka. Angalia mambo yapatikanao ya kiajabu na yapatikana time hiyo hiyo kwapatikana mambo ya kushangaza, manake mambo ambayo kwamba si ya kawaida. Wewe wakati wataka kuzaliwa, kuna watu walia kwa kumsikitikia ule mama dharubu, kuna na watu walia kwa furaha kijana atakayekuja. Ndio hata ule mshairi akatwambia, waladatka ummuka wannasu haulaka yadhhakuna surura. Waladatka ummuka bakian, mamako alipokuzaa we mtoto ulizaliwa ye watu wacheka, we walia, watu wacheka, mashallah, kiangalie kikali watu wacheka, we walia. Fa'mid ila amali, tegemea, zingatia matendo gani utayafanya. Takunu yauma mautika idha baku dhahikan masrura. Iwe siku ya wewe kufa, wao wakilia, wewe wacheka. Ngawe kinyume. Leo wewe umezaliwa, wao wacheka, wewe walia. Basi fanya matendo ndugu yangu, fanya ibada ndugu yangu, zikufae siku ya wewe ukifa, wao wakilia, wewe wacheka. Tamani waambie musilie jamanini, leo ni siku ya raha, leo ni siku ya furaha. Mi nimepokewa kwa uzuri huku, mi nimeona mazuri yangu huku, mimi naona furaha yangu huku. Lakini nasalullaha salamata wal afia, kuna watu hulia wakizaliwa na hulia wakifa. Mungu asitujalie katika hao. Kwa hiyo angalia tofauti, hawa walia at the same time, lile tukio lipatikanalo limemfanya huyu alia kwa kumsikitikia mama, na huyu yualia yuateka au yualia kwa furaha kwa ajili ya ule mama yuamzalia mtoto au yuamzalia mjukuu. Hey, leo yuazaliwa mjukuu wangu wa kwanza leo, furaha. Kadhalika kuna siku ya kuzaliwa, kuna siku ya kuoa. Huyu atalia alhamdulillah, yualia kwa kusikitika kwamba mtoto wangu alikuwa nikiishi naye sasa aenda kuishi. Na huyu yualia alhamdulillah, mtoto wangu sasa amekamilika, amepata mume wa kumsitiri au amepata mke wa kumsitiri. Mufarakatun ajiba tuakidu mada ahamia tilka saati fi hayatina, yaonesha umuhimu wa hizo time katika maisha yetu. Wa saatul milad, na ile saa ya kuzaliwa, hiya ahamuha ala litlaqi, ndo time muhimu zaidi kushinda zote. Nadharan, kwa kutazama, liannaha tataalaku bihayatin kainaini, alawwal huwa alummu wathani huwa alwalid, kwa sababu wakati wa kuzaa hata kwa ule mama ndo dangerous zone. Ndugu zangu, mamama wengi tumewakosa wakati wa mazazi. Wakati wa mazazi ni wakati mzito sana, na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema mmoja wetu, ma maana alhadithi, kwamba hata tukataka tukambeba mama zetu kwenye mabega tukenda nao kwa miguu mpaka Maka, tukawatufu nao, tukaenda nao Arafa, tukarudi nao Muzdalifa, tukaja nao Mashari al-Haram, tukaja nao tena Mina, tukaja tena nao Maka, wala zafra min zafarati alwilada, kule kupiga makelele tu ya kuzaa bado sio ule utungu wa zafra basi. Subhanallah. Kwa hiyo ndo ikawa ni wakati muhimu, kwa sababu yafungamana na uhai wa watu wawili, mama na pili mtoto. Fala rubama auda alqadaru bihayati ahadihima, henda majaliwa yakapoteza uhai wa mmoja wao. Mara nyingi mmoja apatikane, mmoja akakosekana. Kwa hiyo alhamdulillah, leo tumempata mama uko hai na mtoto uko hai. Neema almaula wa neema nasir. Ni furaha iliyokuwa kubwa, ni furaha iliyokuwa nzuri, ni furaha ambayo kwamba ni muhimu sana kwa familia kuwa wamepata mtoto na kuwa wamepata mjukuu, na mtoto aliowazalia mjukuu pia bado wako na yeye. Ni wangapi walifariki kupitia mazazi? Kwa hiyo time kama ile ni time muhimu sana. Insha Allahu taala, usende mbali, tukuangalie, tukuelezee huququ tifli baada wiladatihi, haki ya mtoto baada ya kuwa amezaliwa, nayo ni haki ya mtoto katika kuombewa na wazee wake baada ya kuzaliwa. Na hapa tukosea sana, tunataka watoto wakisha kuzaliwa tu tuwapigie madua. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.